Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah, na tumepata baraka ya kusikia adhana wakati tunaendelea na jambo hili, na jambo hili limekamilika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena, alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa utiifu kabisa nichukue fursa hii kwanza kwa niaba ya Azam FC kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kulimaliza hili swala ambalo limechukua muda mrefu baina ya mchezaji na klabu yake ya zamani Young African. La pili nichukue fursa hii kuwashukuru Young African kwanza kwa kumaliza sakata lao na mchezaji, lakini pia kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na pia kwa kutusikiliza sisi ambao tumeweza kufikia makubaliano nao Yanga. Tunawashukuru kwa hilo. Na kwa kumalizia, mpira ni umoja na mpira ni udugu. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri Young African kwenye michezo yao inayoendelea na kwa msimu ujao. Kwa hiyo kila laheri kwao, tunawashukuru sana.
Kwa jina naitwa Feisal Salum Feitoto. Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumefikia wakati huu, na pia napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufanikisha hili jambo. Kwa hiyo namtakia kila la heri katika majukumu yake na Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki kwa kulimaliza hili jambo. Kwa hiyo sina mengi ya kusema, nasema asante sana Mheshimiwa Rais, na nazidi kukuombea dua, Mungu atakujalia kila la heri. Na pia napenda sana kuwashukuru viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki wake kwa kipindi chote ambacho tulichokuwa. Kwa mimi nawatakia kila la heri. Mimi bado naipenda Yanga na nawapenda. Asanteni sana. Na pia watu wengi wanauliza kwamba ile pesa ambayo iliyochangishwa inafanya nini, au kuna watu wengine wanazungumza mitandaoni kwamba hela sijui turudishe pesa zetu hivi na hivi. Pesa ni sijui nani alitoa na nani ambaye hajatoa. Kwa hiyo mimi pesa nitachofanya nitaipeleka kwa watoto yatima, nyingine nitaipeleka msikitini, nyingine nitaipeleka kanisani. Kwa hiyo wasio na wasiwasi kuhusu hii, ni si haki yangu, ni haki yao na siwezi kurudisha kama walivyotuma. Kwa hiyo mimi nitachofanya nitapeleka sehemu ambayo kwa watu ambao wenye uhitaji. Kwa hiyo wasio na wasiwasi kuhusu pesa yao, nitafanya hivyo. Kwa asante sana.
Toa kofia Rijkaard bwana. Watu hawakuoni, watu wanataka kuone Rijkaard. Hebu waambie, baelezee.
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuonana tena kwa siku ya leo, na pia nashukuru wadau wapenda soka Tanzania kwa kutuunga mkono kwa kila hali toka mwanzo mpaka mwisho. Na pia nawashukuru wadau wote, makocha waliotuchangia, waliotuhamasisha mpaka kufikia hapa. Na pia namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kauli yake nzuri ya kishupavu ambayo ya kusaidia soka la Tanzania na kumsaidia kizazi kikubwa ambacho chenye malengo na manufaa kwa taifa letu la Tanzania, tukizingatia kwamba ni mchezaji ambaye wa timu ya taifa Tanzania pamoja na timu ya taifa ya Zanzibar. Ni mchezaji ambaye tunamuita Zanzibar Finest, lakini mimi sasa hivi namuita Tanzania Finest kwa sababu tayari ni mchezaji ambaye ana kila sifa na kila hadhi. Pia nawashukuru Azam wenyewe ambao kwa kufika kwamba kuweza kumkabili mtoto na kumchukua, tunashukuru budi, hatuna budi. Na pia nawashukuru klabu ya Yanga kwa kuweza kumwachia kijana kwa roho nzuri na kwa wema, na pia nawatakia kila laheri, sina budi kuwashukuru.
Asante sana. Huyo ni Rijkaard na amemalizia hapo.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.